Tuko katika makao makuu ya wananchi hapa Jangwani, Dar es Salaam, ambapo shughuli zao zote kuhusiana na klabu yao ya Young Africans SC wanazifanyia humu. Si vikao wala uendeshaji, utawakuta wako humu katika jengo lao la wananchi. Sisi tuko hapa kwa sababu usiku wa jana, kwa maana muda mfupi kutoka hivi sasa, walizindua rasmi jezi zao ambazo watazitumia msimu mpya wa mashindano 2024 2025 katika ligi kuu ya NBC, lakini pia na mashindano kama CRDB Bank Federation Cup. Wamekwisha zizindua, lakini wananchi wamekwisha anza kuzivaa toka zilipozindua, kwa maana ya usiku wa jana. Ya usiku wa jana umeyaona kupitia Ayoma Media. Je, ya asubuhi hii ya leo yakoje? Ndio maana tupo hapa. Tazama hali ilivyo nje ya makazi ya jengo hili la wananchi, kwa maana Young Africans Sports Club katika mtaa huu wa Jangwani, wa Twiga na Jangwani. Unaona pilika pilika za wananchi zimekwisha anza kushika hatamu. Kila mmoja anayepita hapa, kama hana jezi nyeusi, ana ya kijani, aidha ana ya njano. Wale ambao hawana, basi 60% kati yao wanatafuta sehemu ambapo watapata uzi mpya wa wananchi. Hii ndio hali halisi ambayo inaendelea nje ya jengo la wananchi, kwa maana ya makao makuu ya timu yao Young Africans Sports Club. Pilika pilika ndizo kama unavyoziona. Siku ya jana hali ilikuwa ni tete, watu wakafikia kuimba tunataka jezi zetu, na baada ya kuletewa jezi hizo wameonyesha kwa vitendo vile ambavyo wanazitamani na walikuwa wakizitamani. Jezi ambayo imetapakaa ni jezi ya njano, ile jezi ambayo imechorwa mkono, jezi ambayo imechorwa namba 5, jezi ambayo inakumbusha usiku wa Novemba 5 katika dabi ya Kariakoo, Lunyasi Simba Sports Club akiwa nyumbani anakubali kichapo cha mabao 5-1. Goli pekee la Kibu Dennis Prosper ndilo ambalo linawakumbusha na kuwafuta machozi wana Lunyasi. Sasa yale matokeo ya Novemba 5 wameyaweka katika mabega yao, katika jezi yao ya njano. Hawa wananchi wana mpango wa kukera kweli kweli. Hawa wananchi wana mpango wa kuendelea kukumbusha machungu kwa watani zao. Pengine haikutarajiwa kuona matokeo ambayo yalibandikwa mpaka kwenye mabango barabarani yakaletwa kwenye jezi ambayo itatumika msimu mzima wa 2024 2025. Sasa haijalishi mtakutana uwanjani, mtakutana nje ya uwanja, wao wamevaa mabao 5 katika mabega yao. Hii ndio hali halisi ambayo inaendelea hapa makao makuu ya wananchi Jangwani, kila mmoja akiwa anatafuta sehemu ambayo atapata jezi hiyo, na jezi pia zinauzwa hapa makao makuu ya wananchi Jangwani. Ukienda Salamanda utakuta, lakini pia katika baadhi ya maduka. Bwana, na hii ndio jezi ambayo nilikuwa nakuambia ama nakueleza, ambayo imechorwa mabao 5 kwa maana ya namba 5, lakini pia kiganja.
Quality jezi. Mkono.
Hii umeikubali eh?
Ah, imekubali. Hii jezi ya kelo. Hii sio jezi, hii ni jezi ya kelo.
Ni kama nimekosea kusema kwamba ni jezi ambayo inakumbusha machungu, ina kero ndani yake.
Ni jezi ya kelo. Ina kelo.
No?
Kuna watu wakiona hiyo wananipishia mbali.
Sawa sawa. Hebu pandisha kofia kidogo watu wakuone. Unaitwa nani?
Naitwa Rasi Yanga mnyama.
Ah, unaitwa Rasi Yanga mwenyewe. Au wewe ndio yule Rasta ambaye ALLY Kamwe anamzungumza? ALLY Kamwe anasema kuna Rasta atakuja usiku wa kilele cha wiki ya wananchi.
Malasta tupo wengi. Ah, kuna rasta mwingine anakuja huyo hatari.
Nikamwambia Rasta anatoka, eti anasema anatoka Ulaya.
Hiyo ipo kwenye blanket.
Watu wakasema au Kibu.
Ah, Kibu. Ah, sio Kibu.
Au Kibu Dennis.
Sio umesema nyinyi, lakini kuna mnyama anakuja huyo.
Prosper.
Kule ameshindwa kula makande. Kuna mtu ameshindwa kucheza na Debola. Au mtu hawezi kusema Debola, Debola mpa Kibu, Kibu mpa Debola. Kuna mtu kakataa hiyo kusema mimi Simba si wadai.
Sasa hebu tufanye hivi. Kofia hebu ifanye hivi. Kama unarudisha nyuma mbele, mbele nyuma. Ehe, hapo safi kabisa. Hapo rasi unaonekana vibaya mno yani. Ulikuwa unasema kuhusiana na Kibu Dennis unasema?
Oa in charge vipi? Ah, kama itatokea atakuja kwetu tutashukuru Mungu. Ni bonge ya prayer.
Bado hamjakoma tu kuchukua wachezaji kutoka upande wa pili.
Hatukomi, hatukomi mpaka tukome.
Nyie Chama hawatoshi.
Hatutoshi sisi wachezaji ambao tunawataka.
Aliyekuwa mchezaji wao Baleke hawatoshi.
Kuna wachezaji tunawataka sio kwa mahitaji, kwa sababu ya kuwakomesha wenye mdomo.
Tunauacha, baba.
Kuna wachezaji tunawataka sio kama tuna mahitaji nao, kwa ajili ya kuwakomesha.
Yaani shida tu mwakere.
Kuwakera, tunachukua tunaweka kabatini, kaa pale kwenye benchi, chukua mshahara wako, kafanya mambo yako fresh. Kibu haidai hata Simba hata shilingi 10.
Ndio.
Unaona bana, lakini sasa mimi siwezi kucheza na mtu anaitwa Debola, siwezi.
Huyu Debra Fernandez Makambo.
Mimi Debola ningempiga. Kuna Debola, Adija, Fatuma.
Dibra. Wananchi hawa nao wamejitokeza. Huyu amejitokeza na jezi yake ya manjano ambayo ndio hiyo jezi iliyochorwa kiganja katika mabega, iliyochorwa namba 5 katika mabega. Hii inaonyesha ya kwamba wanayakumbuka hayo matokeo. Sisi letu ni moja tu, ni kuonyesha ambacho kinaendelea nje ya makazi haya, nje ya jengo hili la wananchi, kwa maana ya Young Africans Sports Club. Langu jina mie ni Jadu, waweza niita mtaalam Aljawad Aziz Ali Shentembo, picha kupa Alhaji Zubeir Mputa kutoka hapa makao makuu ya wananchi Jangwani. Mimi sina la ziada, ni kuache ukitizama uzuri uturi kile ambacho kinaendelea hapa nje ya makao makuu ya wananchi Jangwani. Mambo hayo, kila mmoja anakuja hapa kutafuta uzi wake, na ndio maana unaona watu wamejitokeza hapa makao makuu ya wananchi Jangwani. Watu wapo hapa makao makuu, watu wapo vibaya mno kuja kutafuta jezi za wananchi. Kwaheri.